Imejenga hospitali nyingi sana kwa vijijini, lakini hawa wataalamu walikuwa wanadailiwa kwa uchache sana vyuoni. Kwa hiyo serikali imekuja na hizi kozi za kipaumbele, mashine zimepelekwa kule kwenye vituo vya afya, x-ray zimepelekwa kule, lakini hakuna hawa wataalamu. Kwa kupitia hii mikopo, hawa wataalamu wataenda kusoma na wataenda kuhudumia Watanzania wengi waliopo kule vijijini. Na watu wasema kwamba tumepokea kwa furaha kubwa sana na tunamwambia Mama Samia asante sana kwa hichi ambacho amekifanya. Sisi kama taasisi za elimu ya juu Tanzania tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na wasomi ambao wana weledi ya kutumikia taifa lao vizuri sana.
Inawezekana kuna jambo ambalo mliliona mpaka mkafikia hatua ya kupendekeza hichi ambacho mmekipendekeza. Labda ni kitu gani hasa ambacho mlikitazama?
Kitu kikubwa ambacho tulikitazama ni wanafunzi wengi ambao walikuwa wanamaliza darasa la saba na form 4 kwa maana kidato cha 4 na form 6, lakini walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo yao kwa sababu wanakosa fedha ambazo zinaweza zikawafanya wakasome, hasa waliotokea mafamilia maskini. Na ndio maana unakuta kuna familia ambazo baba ni mlemavu, mama ni mlemavu, lakini mtoto kafaulu kwenda shule, hana uwezo, kipato kiko chini, credit ziko nzuri za kwenda kusoma, lakini hawezi kwenda kusoma. Kwa hiyo kama taasisi tukasema sasa hatuna budi kwenda kuzungumza na mama. Kama mnakumbuka pale tarehe 11 mwezi wa pili tuliwasilisha ombi hili Ikulu Dodoma, na mama akalipokea na sasa ameitekeleza. Kwa uhitaji kama huo uliokuwepo kwenye jamii ukatuvuta sisi kama taasisi kwenda kuongea na mama, na sasa tunafurahi ombi hili kalikubali.
Sawa sawa. Ni vitu ambavyo kimsingi Watanzania wanapenda kufahamu. Lakini pia kuna hili sasa, kwa nini katika hizo baadhi ya kozi za kipaumbele na kwa nini isingeangazia katika kozi zote kwa ujumla? Pengine maswali ambalo Watanzania wanauliza na maswali ambayo kiukweli nasi pia tunataka tufahamu, kwa nini kuna kozi za kipaumbele?
Kama mwanzo nilivyosema, nimezungumza kozi za kipaumbele kwa sababu tunaangalia na uhitaji. Uhitaji wa sasa hivi wa taifa, lakini pia tunaangalia zile kozi ambazo kama nilivyosema mwanzo serikali imewekeza pesa nyingi sana. Kwa mfano tunapozungumzia wataalamu wa mionzi, wataalamu wa mionzi wamekuwa ni wachache sana, hasa hata vile vyuo ambavyo vinadailiwa kwa nchi hii vinadaili hao wanafunzi ni vichache sana. Kwa hiyo serikali imeona ina uwezo wa kupeleka fedha kule kwa wataalamu wa mionzi kuwasomesha ili waweze kufanya nini, ili waweze kuja kuhudumia taifa na kwenda kutumikia wananchi huko vijijini walipo.
Sawa, lakini pia maisha yalikuwaje wakati huo na sasa hivi mnavyoona mwelekeo, lakini pia ni muda mfupi sasa mmepewa kwa ajili ya hawa wanafunzi waweze kuomba. Kuna wanafunzi ambao tayari wameshaanza masomo yao vyuoni huko. Utaratibu ulikuwaje? Kwa sababu nyinyi pia mlikuwa katika uzinduzi wa mwongozo huu ambao ulisimamiwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Arif Mkenda.
Wanafunzi wanaoendelea na masomo kama wapo kwenye zile kozi za kipaumbele wanaruhusiwa kuomba mkopo huo, na taratibu zikikamilika basi wanaweza kupata mkopo. Kwa hiyo wakiwa huko vyuoni washaanza masomo, kama wanakizi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwenye mwongozo, wanafunzi hawa wanaruhusiwa kuomba mkopo na watapata mkopo.
Na kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa, labda hafahamu vile vigezo, unaweza ukatukumbusha hapo ili basi kila mmoja aweze kujua vigezo ni vipi hasa ambavyo lazima vizingatiwe ili uweze kupata fursa hiyo ya mkopo.
Yeah. Yeah. Sawa. Naomba nikupitishe kwenye vigezo ambavyo vitamsaidia mwanafunzi huyu aweze kupata mkopo.
Vigezo.
Kwanza kabisa tukianza na kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwanza lazima awe ni Mtanzania mwenye umri usiozidi miaka 27 wakati wa kuomba mkopo. Lakini kigezo cha pili awe ni amedahiliwa katika taasisi ya elimu inayotoa elimu ya kozi za ngazi ya kati, kwa maana kozi za diploma, kwa maana ya stashahada. Lakini kipengele cha tatu ni kwamba awe amekamilisha na kuwasilisha maombi ya mkopo kupitia mfumo wa maombi ya mikopo ORMS. Huu mfumo unapatikana kwenye tovuti kama Mheshimiwa Rais Waziri wa Elimu alivyozindua pale. Kwa mwanafunzi akiingia katika ile tovuti atakutana na huo mfumo ambao anaweza kuwa nao na akatengeneza nywila akaomba. Kwa hiyo inakuwa ni kama akaunti ambayo yuko nayo, anaweza kupitia akaunti hiyo kuomba mkopo. Asiwe na ajira au mkataba wa kazi serikalini au sekta binafsi unaompatia mshahara au kipato. Naomba nikazie kidogo hapa. Hizi fedha tumeona ni kwa ajili ya Watanzania wahitaji. Kwa mfano mimi nina kipato changu, nina uhakika wa kupata 300, 400,000, 500,000 kwa mwezi. Basi niwaachie hawa ambao hawana hata kipato. Mtu ametoka kule kidato cha 4, kidato cha 6, amekuja shule, hana uwezo wowote ule. Ndio maana serikali ikaamua kuweka hichi kipaumbele. Lakini isingeweka hichi kipaumbele, kila mtu angekuwa ana uwezo, hata yule mwenye kipato. Na ndio maana muelewe kwamba sasa mheshimiwa ameona mbali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunaenda kuangalia maskini, sio tu maskini, wananchi wenye uhitaji na hii mikopo, lakini sio wale ambao tayari wana uwezo wa kwenda kujigharimia mafunzo, kwa sababu unapozungumzia mwajiriwa tayari ana uhakika wa kupata mshahara. Unapozungumzia aliyeajiriwa kwenye taasisi binafsi kama Mheshimiwa Milambo hapa, ana uwezo wa kupata chochote. Kwa hawa waachie kidogo hawa ambao hawana uwezo. Lakini kigezo kingine, awe amehitimu elimu kidato cha 4 kwa maana form 4, lakini awe amehitimu kidato cha 6 na ndani ya miaka 5, yani kati ya mwaka 2019 hadi 2023. Kwa hiyo kwa wanafunzi wote ambao wamemaliza mwaka 2019 hadi 2023 wanaruhusiwa kuomba hiyo mikopo. Lakini serikali imeenda mbali zaidi ikaainisha hadi hali ya uchumi kwamba ni familia zipi au ni mwananchi gani mwenye hali gani ya uchumi ambao anaweza akanufaika na hii mikopo. Tunaangalia wanafunzi ambaye familia yenye uyatima au aliyefiwa na wazazi, lakini pia familia au kaya ya kipato cha duni inayofadhiliwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAFU au taasisi za kitaifa zinazotoa ufadhili kwa kaya zenye vipato vya chini, lakini ulemavu wa muombaji au wazazi wake. Kwa tunavyotambua, kama tunavyofahamu, hali ya ulemavu kidogo inaweza kuleta changamoto katika utafutaji, lakini huyu mlemavu ana watoto au ana familia wamefaulu vizuri kwenda chuo, basi serikali itampatia mkopo kupitia vigezo vilivyoko pale juu, ataomba vizuri na basi ataweza kunufaika na hiyo mikopo. Kwa kifupi kabisa, hivyo ndio vigezo ambavyo vinaweza vikamfanya mwanafunzi akaweza kupata mikopo. Labda ndugu mtangazaji, niwakumbushe kidogo wanafunzi kidogo kuhusu nyaraka za kuambatanisha wakati wa maombi haya ya mikopo, kwa sababu ni kitu cha msingi sana ambacho wanatakiwa wakifahamu na wananchi huko wakisikie.
Naam.
Nyaraka ambazo mwanafunzi anataka aambatanishe ni cheti cha kuzaliwa kutoka mamlaka husika kwa upande wa Zanzibar ZCRA. Kwa waombaji ambao wanatoka Tanzania bara wanatakiwa wawe na cheti kutoka RITA, lakini vyeti vya vifo vya wazazi ambavyo vimeuthibitisha uyatima. Kama mzazi wako ana uyatima, basi sasa uthibitishe kwenye mamlaka husika. Lakini fomu ya kuthibitisha ulemavu wa muombaji au mzazi ulioidhinishwa na mganga mkuu wa wilaya DMO au mkoa RMO. Kwa kama basi ana ulemavu, kwa sababu tunafahamu pia kuna wananchi ambao sio waaminifu. Kwa wanaweza kwa sababu wameona kuna kipengele cha ulemavu, basi wakatumia hicho kipengele kama kupotosha serikali na kuweza kunufaika na mkopo. Kwa udhibitisho wa hichi cheti kupitia kwa mganga mkuu wa wilaya wa mkoa inaweza ikasaidia sana, au mganga mkuu wa wilaya. Kuna fomu ya udhibitisho wa ulemavu wa mzazi pia anayeomba mkopo. Kwa hiyo mtoto lazima naye tudhibitishe ulemavu wake, tudhibitishe, lakini mzazi naye kama ni mlemavu, kama katika kipengele kilivyoonyesha kule, lazima pia tudhibitishe.
Mm.
Kwa uchache, hizo ndizo sehemu ambazo za msingi ambazo Mtanzania anatakiwa afahamu na aweze kujua.
Mm.
Na Watanzania wote kabla hawajaomba mkopo inabidi wapitie mwongozo, usome vizuri. Ndio maana toka tumezindua tarehe 4, leo ni tarehe 6.
Sita.
Kwa hiyo toka tarehe 4 serikali imetoa muda kusoma mwongozo mzuri.
Mm.
Kwa wametoka tarehe 4 watu wanasoma, hawajaanza kuomba.
Mm. Mm.
Wanasoma. Sasa inapofika tarehe 7 tunaanza sasa kuomba mikopo yenyewe.
Mm. Mm.
Tunaamini kwamba katika hizi siku watu watakuwa wamesoma mwongozo na umeelewa kabisa vizuri.
Umeeleweka vizuri.
Ya.
Mm.
Asante sana.
Sawa.
Haya, tumeweza kupitishwa hapo na bila shaka kama ni mzazi ama mlezi umefuatilia kipindi na una kijana wako hapo, anaweza akapata, ana sifa hizo, basi anaweza akapata mkopo kama vile ambavyo tumeona Denis Mziba ambaye ni kamishna wa kamisheni ya vyuo vya kati, jumuiya ya wanafunzi, taasisi ya elimu ya juu nchini TAHLISO, kutolewa kwa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati. Bila shaka wametaja idadi ya wanafunzi ambao watapewa mikopo ni wangapi?
Yeah. Kwa kuanza tutaanza na wanafunzi 8,000 watakaodahiliwa kwenye ngazi hizo za diploma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wanafunzi 8,000 ambao watanufaika. Ni kiwango kikubwa sana kwa kuanza, na tunatarajia makubwa sana kwa siku zijazo, hasa kwenye bajeti inayokuja, serikali itakavyoona inapendeza, yaweza kuwa mambo yakaongezeka na wanafunzi wakaongezeka zaidi.
Ni habari njema kwamba hata wewe ambao unaweza ukawa labda katika nafasi hiyo ya kuomba, labda unaweza usipate, maana tukiangalia Tanzania nzima na wanafunzi ambao tuko nao 8,000 ni kiwango kikubwa, lakini tunaamini wengine wanaweza wasipate hiyo nafasi, ila ni kuanza, ni mwanzo. Kwa hiyo tumehakikishiwa kwamba ni mwanzo, kwa hiyo mambo mazuri zaidi yanakuja. Karibu msikilizaji katika ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Capital Radio TZ. Ukiwa umetufuata kule inakuwa ni vizuri zaidi, kwani mada yetu ipo kule na tutasoma message yako kupitia huko.
Sawa.
Mihambo.
Naam, nina mengi hapa ya kuzungumza, lakini pia wakati mwingine natamani kama urudi tena
Shule, chuo, achia nafasi watu wengine wewe.
Lakini sasa vigezo vimetubana kwamba usio na ajira serikalini au sekta binafsi, lakini
Kuna kabla hujauliza swali lako, ni baki pale pale kabla hatujahama. Umetuambia wale, umetupa vigezo kwa watu ambao wamemaliza sijui mwaka gani, mwaka gani, mwaka gani. Kuna hawa wanafunzi ambao inawezekana wamepata bahati ya kuchaguliwa vyuo vikuu, sawa, lakini kwa bahati mbaya wenyewe hawakupata mikopo labda. Je, wanaweza kujitumbukiza huko ama haiwezekani?
Hapana, kwa sababu tayari ushasema ni chuo kikuu. Tunafahamu chuo kikuu tumeanza ni muda mrefu sana tunatoa mikopo kama serikali. Kwa hiyo hao hawamo kwenye mpango mkakati huu, lakini na wao kuna madirisha yao huwa yanafunguliwa kwa awamu. Kama kuna awamu hii kakosa, basi awamu inayokuja aombe ili aweze kupata. Kwa sababu ushasema yeye amefika chuo kikuu, kwa hiyo huyu anaenda kwa level ya degree, lakini mikopo yetu imejikita zaidi kwenye level ya diploma kushuka chini.
Diploma, sawa sawa.
Kwa huyu aliyeko chuo kikuu tunatarajia la, japokuwa kuna vyuo vikuu ambavyo vinatoa kozi za diploma, lakini je, zile kozi za diploma zipo kwenye vile kozi za kipaumbele? Kama zipo kwenye kozi za kipaumbele, basi huyu mtu ataomba, lakini kama yupo kwenye chuo kikuu ambacho kinatoa kozi za chuo kikuu kwa maana degree na kuendelea, basi huyu atabaki kwenye mikopo yake ile ile ya vyuo vikuu ambayo inatolewa na bodi ya mikopo kila siku. Na tunashukuru Mungu mwenye serikali imeongeza pia mikopo kama bilioni 540 na kuelekea.
Sawa. Mimi swali langu, maswali yangu mawili, kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanafunzi, lakini pia kama hili ambalo limefanyika, kwanza mmeupiga mwingi. Kuna hawa ambao sasa watahitaji msaada. Maana ni kweli kabisa tunaomba katika mfumo, yaani kuna wengine kuingia katika mfumo inakuwa ni changamoto. Je, mmeshaandaa namna bora ambayo